Jambo la kwanza nadhani ni kwenye suala la kuchagua baadhi ya vitu. Nikisema kuchagua baadhi ya vitu, mfano kama jezi ili ikamilike ni lazima iwe na vitu kadhaa. Mfano kama ni lazima iwe na pattern, muonekano sasa wa jezi sasa, kwa sababu jezi ikiwa plain na ikiwa na pattern kuna utofauti. Ila suala la pattern ni kitu kimojawapo ambacho kinafanya jezi iwe na utofauti, lakini ukiachana na pattern tunakuja kwenye upande wa kola, upande wa mikono inavyoonekana, kwa sababu hata mikono ina utofauti pia. Kuna mikono ambayo ni ya moja kwa moja, alafu kuna mikono ambayo ni imekatwa, ni ya kukata. Sasa ina maana wewe unavyochagua aina ya jezi yako ikaaje, iwe na mikono gani, iwe na shingo gani, iwe na pattern gani, sasa wewe hapo ndo unakuwa umeamua jezi yako iwe na utofauti wa aina gani. Yes. Kama ni patterns nyingi, patterns ndo aina ya jezi, ndo aina ya tuseme ni naweza kusema kwamba ni ndio muundo tuseme wa jezi yenyewe ambavyo unataka iweje. Lakini tuongelee kwenye upande wa logo, logo ni biashara. Tuongelee kwenye upande wa biashara, wewe katika maamuzi yako kudesign au katika ubunifu wako designer, ukaamua kwamba logo hii na hii na hii iwepo, au kuwe na limit ya logo. Nikiwa na maana ya kwamba mbunifu wewe unakuwa umeletewa tu labda bwana, tunataka mdhamini huyu huyu na huyu akae, huyu na huyu na huyu akae hapa hapa na hapa, lakini wewe designer swala la pattern na kila kitu linakuwa liko chini yako wewe, lakini swala la logo si nini ni swala la klabu. Sasa kwenye ishu ya jezi kuwa na vitu vingi, jezi kuwa na vitu vingi ina maana ni biashara ya klabu, na designer huwezi ukaamua lolote ukasema kwamba umebuni labda logo zikae nyingi sehemu fulani. Ni moja kati ya plani za klabu. Bwana yeye, sisi bwana tunataka mdhamini huyu na huyu na huyu na huyu akae hapa, wako huu hapa, si ndio? Hizi hapa zimechorwa, umemaliza hizi hapa. Sasa tunataka wadhamini hawa wakae, huyu hapa kulingana na gharama yake akae hapa, huyu akae hapa, huyu akae hapa. Kwa hiyo inapoenda kwa mashabiki, kuna wengine wanasema jezi na mavitu mengi na makorokoro mengi. Hapana, ile ni biashara. Lakini ukiangalia kwenye upande wa ubunifu, design ni nzuri tu, design ni nzuri, lakini ina vitu vingi. Hivyo vitu vingi ndio ambavyo ni logo logo hizo ambazo ni biashara. Kwa hiyo mi huwaga naonaga sio mbaya sana. Jezi iwe nzuri tu, jezi iwe na mvuto, iwe na muonekano basi. Kuna aina ya jezi inategemea na mtu ambavyo ameitengeneza. Kuna aina ya jezi ikiwa plain inakuwa na mvuto sana, lakini pia inategemea inakuwa plain kwa namna gani. Kuna plain ambayo details zinakaa kwa mbali, zinafifia kiasi kwamba bila kuisogelea utaona jezi iko plain, lakini ukiisogelea ndio utakuja kugundua kwamba hapa bwana kuna mchoro huu huu na huu, kuna hiki hiki na hiki. Sasa hiyo ndio maana ya jezi plain, lakini ina ubunifu. Plain kabisa, ukiamua utengeneze plain inawezekana. Naona kuna klabu nyingi sana ambazo zinatengeneza jezi plain, zinavaa jezi plain, lakini jezi plain unakuta pembeni kwenye mikono kuna kitu kimewekwa, kwenye shingo labda kuna kitu kimewekwa, labda shingo inakuwa na vitu fulani, mikono inakuwa na vitu fulani, haiwi plain kabisa. Yaani lazima itakuwa na kitu fulani, kwa sababu ukitoa jezi plain ni sawa sawa umeenda kununua tu mtaani. Plain mtaani ziko nyingi, ina maana hujabuni, na huwezi ukasema umetengeneza ubunifu kwa kitu ambacho kiko plain. Ni kitu gani ambacho unakuwa umetengeneza? Ni uongo.